Sema asante kwa ajili ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeamua uliachilie kwangu ili liweze kunivusha. Asante kwa ajili ya huruma yako ambayo hailinganishwi na haifananishwi na huruma nyingine yoyote. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Moyo wangu umekukimbilia wewe. Moyo wangu umekufuata wewe. Ihari nikiamini kwako wewe kuna majibu, kuna masamaha, kuna majibu, kuna masamaha. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Sema Mungu wa haki, mkono huu wa kushoto ukabebe neema ya udhihirisho wa tendo hili la kiibada ambalo Mungu siku hii ya leo unaenda kunikomboa katika miko iliyowekwa katika familia zetu, katika familia zetu, katika familia zetu, katika familia zetu. Nyosha tu mkono juu, alafu kuna saa nitakwambia weke kwenye kifua. Asante Mungu wangu. Sema damu ya Yesu Kristo, damu yenye dhamana, damu yenye dhamana, damu yenye dhamana, damu yenye dhamana, damu yenye dhamana. Sijui uliona nini ndani yangu ukanipa fursa hii ya kuja kukuabudu leo. Siwezi nikalaani nyumba niliyotoka. Siwezi nikalaani ukoo niliotoka. Siwezi nikalaani familia niliyotoka. Wewe wajua sababu kwa nini nitokee huko, kwa nini nibebe jina la familia huko, kwa nini nibebe jina la ukoo la huko. Mungu wajua sababu. Mungu wajua sababu. Mungu unayejua sababu. Mungu unayejua sababu. Nimekukimbilia siku hii ya leo, maana katika kujua kwako sababu umenipa mwaliko huu siku hii ya leo, nikisogelee kiti chako kilichojaa neema na rehema, ili nikuite katika mateso, ili nikuite katika dhiki, ili nikuite katika shida. Ee Mungu wa rehema, nimekukimbilia leo. Kila nikijitafakari kuna kitu hakijakaa sawa. Kila nikijitafuta kuna kitu hakijakaa sawa. Kila nikijitafakari kuna kitu hakijakaa sawa. Kila nikijitafuta kuna kitu hakijakaa sawa. Lakini mbele ya uso wako, mbele ya uso wako, mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema, nitwae jinsi nilivyo. Kuna makosa yametendeka, kuna makosa yamefanyika, kuna makosa yaliyoachiliwa, kuna makosa yaliyoachiliwa katika mfumo wa ndoa, katika mfumo wa ndoa wa misingi ya nyumba niliyotoka, katika mfumo wa ndoa, Katika mfumo wa ndoa, Mungu uliye hai, katika ule mfumo wa kila kilichotolewa kwenye madhabahu, kila kilichotolewa kwenye madhabahu, kilichosimamishwa kuwa kielelezo cha familia kuungana, kuwa kielelezo cha familia kuwa pamoja, katika mfumo wa kiroho, katika mfumo wa kiroho, kila kilichoachiliwa katika mfumo wa kiroho, katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu, damu ya Yesu, damu ya thamani ifuatilie leo kila makubaliano yaliyowekwa, kila makubaliano yaliyotengenezwa, kila makubaliano yaliyosimamishwa na kutengeneza mila na desturi katika eneo la ndoa. Damu ya Yesu, fuatilia ile asili isiyoonekana, fuatilia ile asili isiyoonekana, asili iliyomtesa babu yangu, asili iliyomtesa bibi yangu, asili iliyowatesa wazazi wangu, na mimi nikazaliwa katika asili hiyo hiyo kwa habari ya ndoa, na mimi nikazaliwa katika asili hiyo hiyo kwa habari ya ndoa inayoharibu maisha yangu mpaka leo, inayoteketeza maisha yangu mpaka leo. Katikati ya ghadhabu yako, katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema leo kwa damu ya Yesu. Nataka mkono wa kushoto tutautumia kuwa njia yako ya kufunguliwa. Ushushe mkono wako wa kushoto. Ushushe mkono wa kushoto. Ushushe kabisa mkono wako wa kushoto. Funika macho yako vizuri kabisa. Sema, Mungu aliye hai, natamka magumu nilionayo na kila unganiko la kiroho kupitia haya magumu nilionayo, ninapoisi damu yako katika kipengele cha ndoa, Baba usiniache. Tamka cases ambazo unazo kwenye maisha yako. Litamke. I give you 5 minutes. Tamka. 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 Tamka hizo cases ambazo unazo. Asante Yesu kwa damu yako ya thamani. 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 Asante Yesu. Tamka matatizo ulionayo. Yatamke tu, yatamke tu, yatamke. Yatamke tu. Wakati nafundisha kuna kitu Mungu amekwambia hiki hakiko sawa. Wakati nafundisha kuna kitu Mungu amekwambia hiki hakiko sawa. Wakati nasema kuna kitu Mungu amekwambia hiki hakiko sawa, shughulika nacho hiki. Wakati nafundisha, I believe there is something God Mungu ataongea na wewe. Wakati nafundisha naamini kuna kitu Mungu amesema na wewe. Hebu can arise, kitamke, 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 kitamke. Kuna vitu umeona hiki hakiko sawa. Kuna kitu umekiona hiki hakiko sawa. Nataka ukirabosokotia masataya. Kitamke tu, kiseme, mwambie Mungu kwenye ajenda hii na hii na hii na hii. Hii na hii na hii na hii na hii. Hii na hii na hii na hii na hii. Tamka matatizo ulionayo. Tamka vitu ambavyo unaviona haviko sawa kabisa. Tamka vitu ambavyo unaviona haviko sawa kabisa. Tamka vitu ambavyo unaviona haviko sawa kabisa. Vitamke hivyo ambavyo unaviona haviko sawa kabisa. Vitamke hivyo ambavyo unaviona haviko sawa kabisa. Vitamke hivyo ambavyo unaviona haviko sawa kabisa. Vitamke, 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 vitamke. Roko zataya mandorobo koribana rabozi kibia robozanda ramande kindia koribo jatara daya korimanda ramande kindia korimanda rabozataya rogondi kanda ramaso korimanda ramozindia korimandoya Mazindia, kori mandara mazandaya, kori manda rapozataya, kori mandia mazindia, kori mandara mazandaya, kori bata, rikori pozataya, kori mandara masinda, ramazanda rapozo, kori manda rabashanda, kori manda rapozataya, shatara pozataya, kori manda rapozinda, kori manda rapozataya, kori manda rapozikidia, kori manda rataya, kori manda rapatia, kori manda. Tamka. Mungu ananiambia kwa kuna kitu ambacho leo ataking'oa sana kwenye maisha yetu ni mfumo wa mizimu. Leo mizimu atashughulika nayo sana. Leo mizimu Mungu ataing'oa sana. Kori bataya masataya, kori manda rabata. Niwekee maiki vizuri. Rapozi ketia mazataya, kori manda rataya. Mwanze kuwasaidia hao. Mungu atashughulika sana mizimu leo. Mungu atashughulika na mizimu. Mungu atashughulika nayo sana. Wengine rapozataya, rikopozataya, rapozataya mandara bazandaya, kori manda rapozata, kori manda rapotia, rikopozata, rikopozata, ribozata, rimanda rapoza, rikota kanda ya masa, kori manda rapoza, kori boshata raba, tarapoza taya, rikamazandaya, rikobosha, rikoboza, bozaya, bozaya, bozaya. Bado dakika moja. Mataya mazandaya, kori banda rapoza, robozi kitia, rikanda ramazandaya. Tamka rapoza taya. Speak out, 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 speak out. Rikapasata, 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 rikabasata, rikamasotaya, rokoboza, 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 rokobozata, robozakata, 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 robozata, rikamasa, korimanda rapoza, korimanda ramasa. Tamka vitu ambavyo umeviona vina shida. Korimanda rapataya, korimanda rapata. Tumeanza na ule mfumo wa zile mahari zilizotolewa kwenye ulimwengu wa roho. Korimata ya basataya. We want to deal na madhara yote. Tunataka tushughulike na madhara yote. Tunataka tushughulike na madhara rapoza. Rikamazanda ramanda kindikorokoboda bodaya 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 boda botekete boda kete kete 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 kipoto kotokopo kotokopoko kotopoko katarama manda kandaya kori manda rapo kiti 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 kinda ramasata. Tamka matatizo kori manda rapo. Kuna vitu wakati nafundisha umeona kabisa ya kwamba hali hii imesababishwa na hiki. Ndio hiyo nataka uiexpose, ndio hiyo nataka uiexpose, ndio hiyo nataka uitamke, ndio hiyo Mungu anataka uitamke. Manda rapoza kori manda rapoza, ndio hiyo itamke, itamke, itamke. Wengine katikati ya kutamka, wengine katikati ya kutamka mizimu itaanza kukimbia. Wengine katikati ya kutamka mizimu itaanza kukimbia. Speak out, itamke, itamke. Wengine katikati ya kutamka, wengine katikati ya kutamka utaona kidole cha pete ya ndoa kimeanza kuvuta. Wengine katikati ya kutamka utaona tumbo la uzazi limeanza kuvuta. Wengine katikati ya kutamka utaona kipanda uso kinaondoka. Wengine katikati ya kutamka utaona nyayo za miguu yako zinapata shida, nyayo za miguu yako zinapata shida. Sipata ya manda, itamke, tamka, tamka, tamka. Something is happening right now. Something is taking over right now. Something is taking over right now. Tamka, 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 tamka. Tamka, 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 tamka.
Tamka, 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 tamka. Wengine katikati ya kutamka unaoneshwa tu kaburi. Wengine katikati ya kutamka unaoneshwa tu kaburi, ya kwamba mfumo wa mahari uliwekwa kaburini, mfumo wa mahari uliwekwa kaburini, kwa kuwa baraka ziko kwenye familia. Huo mfumo umeteketezwa, huo mfumo sata. Tamka, tamka, kuna kitu Mungu anakifanya. Tamka tatizo ulionalo, tamka tatizo ulionalo. Muda si mrefu naenda kuomba with the voice of authority. Muda si mrefu I'm going to pray with the voice of authority. Hebu tamka, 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 tamka. Ninaona wanawake 12 kuna kitu kinafanyika kwao. Ninaona wanawake 12, alafu kwenye visogo vyao ninaona nywele hazipo. Kwenye visogo vyao ninaona nywele hazipo. Mungu ananiambia hiyo ni alama iliwekwa kwao. Hiyo ni alama iliwekwa kwao. Wako wapi hao wanawake 12 ambao ni alama iliwekwa kwao kwa ajili ya kizazi chao, kwa ajili ya kizazi chao, kufungwa na kukabidhiwa kwenye mfumo wa mahari, kwenye mfumo wa mahari, kwenye mfumo wa mahari. Asas be everywhere. Kwenye mfumo wa mahari, kwenye mfumo wa mahari. Bado 9, bado 9, bado 9, bado 8. Rabashata. Natafuta wanawake 12 kwenye vichwa vyao nywele zilinyolewa, nywele zilinyolewa, na hiyo nywele iliyonyolewa ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha agano la mfumo wa mahari. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha agano, ni kwa ajili ya kuimarisha agano. Kinachotesa wanawake kwenye familia yenu ni mfahamu wao kukandamizwa kwenye eneo la ndoa, ni ufahamu wao kukandamizwa kwenye eneo la ndoa, ni ufahamu wao kukamatwa kwenye eneo la ndoa. Sandaraposa, something is happening. Keteribosa, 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 keteribosa. Endelea kutamka, endelea kutamka. Nachokiona ni nywele zimenyolewa kwenye kichwa cha mtu. Nachokiona ni nywele zimenyolewa kwenye kichwa cha mtu. Na Mungu ananiambia kilichosababisha nywele kunyolewa ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka agano. Maana yake hali unayopitia hata bibi yako alipitia, hata mama yako alipitia, hali aliyopitia bibi yako kwa sababu ya mahari iliyoachiliwa kwenye mfumo, kwenye mfumo wa kiroho, kwenye mfumo wa kiroho, kwenye mfumo wa kiroho. Ile mahari isiyoonekana, ile mahari isiyoonekana, lakini madhara yake yanaonekana. Ile mahari isiyoonekana, lakini madhara yake yanaonekana. Ile mahari isiyoonekana, lakini madhara yake yanaonekana. Natafuta wanawake 7 waliobeba watumishi wa Mungu kwenye matumbo yao, lakini mfumo hautaki waolewe. Mfumo hautaki, mfumo hautaki, mfumo hautaki, mfumo hautaki. Hata uzao wako umepata attack, hata uzao wako umepata attack, hata uzao wako umepata attack. Damu ya Yesu inaenda, damu ya rehema inaenda. Endelea kutamka, damu ya Yesu inaenda kwenye iko nachokitamka. Damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda. Sema kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema. Tamka kwa sauti, sema kwa ile damu ya rehema. Tamka kwa sauti, kwa ile damu ya rehema. Sema kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema. Wakina babu mimi sikuwepo. Sema wakina babu mimi sikuwepo. Wakina babu mimi sikuwepo. Wakati mnakubaliana mkiwa kwenye ile milima, wakati mnakubaliana mkiwa kwenye milima, mkiwa kwenye madhabahu ya mahali pa juu, mlikopitisha uzao wa kike mkaugonga na muhuri pamoja wao na watoto wao na watoto wao, tukakabidhiwa kwenye hiyo misingi na mahari katolewa, mahari ya damu Kila kilichochinjwa kikabadilishwa na kutengeneza madai ya juu ya wanawake na uzao wao, wanawake na uzao wao. Na mimi ni matokeo ya uzao wa kike, ukakabidhiwa kwenye madhabahu, ukawekwa kwenye madhabahu, ukakabidhiwa kwenye madhabahu na madai yakatengenezeka. Sema ile mahari, ile mahari, ile mahari, ile mahari, ile mahari, ile mahari iliyotolewa kwenye mfumo, ile mahari iliyokabidhiwa kwenye mfumo wa madhabahu ya upande wa baba, ya upande wa mama, ambayo mpaka leo imetengeneza mateso, mpaka leo imetengeneza ziki kuu, imetengeneza vizuizi, imetengeneza miko. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kwenye mfumo wa madhabahu, iende kwenye mfumo wa madhabahu. Damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu. Ninaita watu wawe ni wanaume au wanawake kwa mifumo ya mahali zilizotolewa kwao za kichifu, hawatakiwi kuolewa. Wanatakiwa wawe watunzaji wa madhabahu, wanatakiwa wawe watunzaji wa madhabahu, wanatakiwa wawe wasimamizi wa shughuli za kimadhabahu, wanatakiwa wawe wasimamizi wa shughuli za kimadhabahu. Na kwa sababu kwenye mfumo wa mahari, kwenye mfumo wa mahari, kwa sababu kwenye mfumo wa mahari majina yao yapo, vyeo vyao vipo, nafasi zao zipo, hawatakiwi, hawatakiwi. Na waita hao wanaotoka kwenye familia za kichifu, hao wanaotoka kwenye familia za kichifu, hao wanaotoka kwenye familia za kichifu, hao wanaotoka kwenye nyumba za kichifu, hao wanaotoka kwenye nyumba za kichifu, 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 wanaotoka kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, wanaotoka kwenye nyumba za kichifu, wanaotoka kwenye nyumba za kichifu, wanaotoka kwenye nyumba za kichifu, wanaokimbia nje waletwe, wanaotoka kwenye nyumba za kichifu, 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 wanaotoka kaskazini ya Tanzania, wanaotokea kaskazini ya Tanzania, ambao uzalio wa kike hawatakiwi, hawatakiwi kwenda kinyume na mifumo ya mahari zilizolipwa, mahari za ng'ombe, mahari za damu, mahari za ng'ombe, mahari za damu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wale ambao kwenye hizo madhabahu ambazo baraka ziko kwenye ndoa, alafu na wakuu wa madhabahu Waliwahi kwa kuachilia damu, waliwahi kwa kuachilia damu, waliwahi kwa kuachilia damu, waliwahi kwa kuachilia damu, waliwahi kwa kuachilia damu. Wale wakuu wa madhabahu waliowahi kwa kuachia damu, waliowahi kwa kuachilia damu, wale wakuu wa madhabahu waliowahi kwa kuachilia damu, waliowahi kwa kuachilia damu, watu wakafungamanishwa kwa nguvu ya zile damu zilizomwagwa, watu wakafungamanishwa kwa nguvu ya zile damu zilizomwagwa kwenye lango la madhabahu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaita, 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 ninaita wale ambao barabashata koribasata koribasata. Sema kwa ile damu ya thamani, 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 kwa ile damu ya thamani. Ewe mkuu wa kaya, enyi mizimu ya kina babu, enyi mizimu ya kina babu, mlioachilia sadaka ya mahari, mlioachilia sadaka ya mahari kwa ajili ya kutuunganisha na mkafunga baraka zilizoko kwenye agano la ndoa, baraka ambazo wazazi wangu hawakuwahi kuziona, baraka ambazo wazazi wangu hawakuwahi kuziona kwa mujibu wa serikali ya mbinguni. Damu ya Yesu, shughulika na hao wazee, shughulika na hao wazee wa mila, shughulika na hao wazee wa mila. Damu ya Yesu, shughulika na hao wazee wa mila leo, shughulika na hao wazee wa mila leo, shughulika na hao wazee wa mila leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasikia kitu hiki ndani yangu, na watu namna hiyo Mungu atawafungua sana. Walichokuandalia mbele ni usiingie kwenye ndoa, na mfumo walioweka ni usiingie kwenye ndoa. Mfumo waliokutengenezea usiingie kwenye ndoa. Kwa hiyo kama wamekutengenezea mfumo ambao hawataki uingie kwenye ndoa, na ninayemuona anayekuja mbele yako ni mtu sahihi kabisa. Ninayemuona anayekuja mbele yako ni mtu sahihi kabisa, ambaye Mungu amemwachilia kwako, ambacho anaenda kukifanya, ambacho anaenda kukifanya, wanaenda kutengeneza ugonjwa wa kuchanganyikiwa, ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Pamoja leo unajiona uko sawa, lakini walichokitengeneza kwako ni ugonjwa wa kuchanganyikiwa, ni ugonjwa wa kuchanganyikiwa, ni ugonjwa wa akili kuruka, ni ugonjwa wa akili kuruka. In the mighty name of Jesus, na kwa damu ya rehema, in the mighty name of Jesus, na kwa damu ya rehema, waliowekewa ugonjwa wa kuchanganyikiwa, utahisi unakuna kichwa, utahisi unakuna sikio, utahisi unakuna kichwa. Something is happening, something is happening. Kuna kitu kinafanyika hapo. Utahisi unakuna kichwa, utahisi unakuna kichwa, utahisi unakuna kichwa. Huo sataya, waliotengenezewa kuchanganyikiwa, waliotengenezewa kuchanganyikiwa ili usiingie kwenye agano la ndoa, kwa sababu hawataki uolewe, kwa sababu kuna mfumo wa mahari uliokushikilia, kwa sababu kuna mfumo wa mahari uliokukamata. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita. Waleta ugonjwa wa kurukwa na akili, ugonjwa wa kurukwa na akili, ugonjwa wa kurukwa na akili, ugonjwa wa kuruka na akili, ugonjwa wa kuruka na akili, ugonjwa wa kuruka na akili, ugonjwa wa kurukwa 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 na akili, Ndio hiyo nalosema, watu wataanza kupiga vichwa hapa, watu wataanza kupiga vichwa hapa. Ugonjwa wa kurukwa na akili, wale ambao adhabu yao ni akili kuruka, wale ambao mfumo hawataki waingie kwenye ndoa, wale ambao mfumo hautaki zao la ndoa liwe na baraka kwao. Ugonjwa wa kurukwa na akili, ugonjwa wa kurukwa na akili, ugonjwa wa kurukwa na akili. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Damu ya rehema inaenda inahamisha hizo nafsi, inahamisha hizo nafsi.